Mheshimiwa Mwenyekiti, awali ya yote namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kuniwezesha kusimama mbele ya bunge lako tukufu ili niwasilishe taarifa ya kamati ya kudumu ya Bunge ya Ustawi na Maendeleo ya Jamii. Naomba taarifa hii ya kamati yote iingie kwenye kumbukumbu za taarifa rasmi za Bunge, yani Hansard. Aidha, kwa kuzingatia matakwa ya kanuni ya 118(9) ya kanuni ya kudumu za Bunge toleo la Februari 2023, naomba kuwasilisha taarifa ya kamati ya kudumu ya Bunge ya Ustawi na Maendeleo ya Jamii kuhusu utekelezaji wa bajeti ya Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum kwa mwaka wa fedha 2023/2024 pamoja na maoni ya kamati kuhusu makadirio ya mapato na matumizi ya wizara hiyo kwa mwaka wa fedha 2024/2025. Msingi wa uchambuzi wa kamati. Mheshimiwa Mwenyekiti, msingi wa taarifa ya utekelezaji wa bajeti na makadirio ya ofisi ya Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum ni masharti ya kanuni ya Bunge kifungu cha 6(5)(b) kikisomwa pamoja na kifungu cha 7(1)(a) kwa nyongeza ya 8 ya kanuni za Bunge. Vinaipa kamati ya kudumu jukumu la kufanya uchambuzi wa bajeti na makadirio ya wizara hii. Aidha, kwa mujibu wa kanuni ya 117(1) ya kanuni za kudumu za Bunge, kamati inapaswa kabla ya kuchambua bajeti kukagua miradi ya maendeleo iliyotengewa fedha kwa mwaka wa fedha 2023/2024 kwa lengo la kuona hatua ya utekelezaji wa miradi hiyo ili kuwa na nafasi nzuri ya kuweza kuishauri serikali. Kanuni ya 117(4) ya kanuni za Bunge imeweka masharti yanataka taarifa ya utekelezaji na makadirio ya wizara hii kuchambuliwa na kamati kabla ya kujadiliwa bungeni. Naomba bunge la tukufu lijadili hoja ya Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum pamoja na taarifa hii. Mheshimiwa Mwenyekiti, Kamati ya Kudumu ya Bunge ya Ustawi na Maendeleo ya Jamii ilifanya ukaguzi wa baadhi ya miradi ya maendeleo iliyotengewa fedha kwa mwaka wa fedha 2023/2024. Ziara za ukaguzi wa miradi ya maendeleo zilifanywa kwa kuzingatia kanuni 117(1) ya kanuni za kudumu za Bunge. Mheshimiwa Mwenyekiti, kamati ilipata wasaa wa kukagua mradi wa ukarabati wa makazi ya wazee Ipuli Tabora na Bukumbi Mwanza, ujenzi wa chuo cha maendeleo ya jamii Buhare na Misungwi, ukarabati wa makazi ya wazee Ipuli Tabora na Bukumbi Mwanza. Mheshimiwa Mwenyekiti, kamati ilijulishwa kuwa katika mwaka wa fedha 2023/2024 makazi ya wazee Ipuli Tabora na Bukumbi Mwanza yalitengewa kiasi cha shilingi milioni 500, kiasi cha shilingi milioni 50 kwa kila kituo kwa ajili ya kufanya ukarabati wa makazi hayo. Hata hivyo, mpaka kamati inakagua miradi hii hakukuwa na fedha yoyote iliyotolewa kwa ajili ya utekelezaji wa miradi hiyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika ziara hiyo kamati ilishuhudia uchakavu wa majengo, ukosefu wa nyumba za watumishi, ukosefu wa magari ya kuhudumia vituo hivyo, ukosefu wa nishati safi na salama, ukosefu wa jenereta wa kutoa huduma ya umeme pindi umeme unapokatika. Kwa upande mwingine, kamati inaipongeza wizara kwa kuanzisha miradi ya matunda katika makazi ya wazee Bukumbi. Hata hivyo, kamati inashauri kuendelea kuanzisha miradi mingine kama ufugaji na mboga mboga ili kuweza kuboresha lishe ya wazee, pia kuwawezesha wazee kujishughulisha na kazi ndogo ndogo za kuongeza kipato katika makazi hayo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kamati inaendelea kutoa rai kwa serikali kuwa fedha iliyotengwa kwa ajili ya utekelezaji wa miradi itolewe kwa wakati ili kuboresha makazi ya wazee. Uboreshaji huo utawafanya wazee waweze kufurahia uwepo katika maeneo hayo. Mheshimiwa Mwenyekiti, ujenzi wa chuo cha maendeleo ya jamii Buhare, kamati ilielezwa katika mwaka wa fedha 2022/2023 chuo kilitengewa kiasi cha shilingi milioni 500 kwa ajili ya utekelezaji wa ujenzi wa ukumbi wa mihadhara wenye uwezo wa kuchukua wanafunzi 450. Jengo hili linajumuisha ukumbi wa mihadhara pamoja na ofisi 7 za watumishi. Mheshimiwa Mwenyekiti, kamati ilibaini kuwa mradi huu ulitakiwa kukamilika mwezi Disemba 2023, lakini mpaka kamati inatembelea mradi ulikuwa bado haujakamilika licha ya kupelekewa fedha zote zilizotengwa. Kamati ilihoji sababu za mradi kutokamilika kwa wakati na ilielezwa kuwa kutokana na changamoto ya upatikanaji maji, umeme, upatikanaji wa vifaa vya kupaulia na upatikanaji wa gari la kuinulia kenji. Mheshimiwa Mwenyekiti, utekelezaji wa mradi huu umechukua muda mrefu licha ya kupatiwa fedha zote kwa wakati. Ni rai ya kamati kuwa serikali ihakikishe mradi huu unakamilika kwa wakati na kuwa fedha hiyo iliyopokelewa Inapopelekwa kutekeleza miradi itumike kama ilivyokusudiwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, ujenzi wa chuo cha maendeleo ya jamii Misungwi, kamati ilielezwa kuwa katika mwaka wa fedha 2022/2023 chuo kilitengewa kiasi cha shilingi milioni 300 kwa ajili ya kutekeleza mradi wa ujenzi wa hostel yenye uwezo wa kulaza wanafunzi 352 ambapo ujenzi wa msingi kumwaga jamvi umekamilika. Mradi unakadiriwa kutumia jumla ya shilingi bilioni 2.7 hadi kukamilika. Kwa mwaka wa fedha 2023/2024 mradi ulitengewa kiasi cha shilingi milioni 500, lakini mpaka kamati inatembelea mradi huu hakuna fedha iliyokuwa impokelewa. Ni rai ya kamati kuwa serikali ihakikishe inatoa fedha kwa wakati ili kukamilisha mradi huu ambao kiasi kikubwa utasaidia kuboresha mazingira ya malazi kwa wanafunzi. Mheshimiwa Mwenyekiti, sasa niende kwenye matokeo ya uchambuzi na tathmini ya utekelezaji wa bajeti kwa mwaka wa fedha 2023/2024. Mheshimiwa Mwenyekiti, matokeo ya uchambuzi wa taarifa za utekelezaji wa bajeti na makadirio ya mapato na matumizi yanaweka msingi wa ushauri wa kamati kuhusu hoja hii ya Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum. Uchambuzi wa kamati ulijielekeza katika mambo mahususi manne yafuatayo: A. Makusanyo ya maduhuli. B. Mwenendo wa upatikanaji wa fedha za bajeti ya kawaida. C. Taarifa ya utekelezaji wa miradi ya maendeleo na D. Uzingatiaji wa ushauri wa kamati bungeni. Uchambuzi wa makusanyo ya maduhuli. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika mwaka wa fedha 2023/2024 Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum ililenga kukusanya maduhuli ya jumla ya shilingi bilioni 8.5. Mheshimiwa Mwenyekiti, hadi kufikia Februari 2024 Wizara imefanikiwa kukusanya bilioni 2.7 sawa na asilimia 32.12 ya makusanyo yaliyokusudiwa. Mchanganuo wa makusanyo haya yanaonekana katika jedwali namba 1 na chati namba 1. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika mchanganuo huo kamati imebaini mambo yafuatayo. A. Uchambuzi wa mwenendo wa ukusanyaji wa maduhuli umeonyesha kwa ujumla ni shilingi bilioni 2.7 sawa na asilimia 32.12 ya makusanyo yote ya wizara hii yaliyokusanywa katika kipindi hiko. B. Hadi kufikia mwezi Februari 2024 wizara imekusanya asilimia 32.1 tu ya lengo, ingawa kwa kipindi hicho ilitarajiwa angalau iwe imefikia asilimia 65 ya lengo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kamati imebaini kuwa kwa miaka miwili mfululizo wizara imekuwa ikikusanya maduhuli chini ya matarajio. Mathalan, katika mwaka wa fedha 2022/2023 hadi kufikia Februari ilikuwa imekusanya kwa asilimia 32 tu. Hali kadhalika katika mwaka wa fedha 2023/2024 imekusanya asilimia 32.1 tu. Kwa uchambuzi huo, kamati na maoni kuwa makusanyo haya hafifu kwa miaka miwili mfululizo yanaweza kutafsiriwa kwamba au malengo ya ukusanyaji yaliyowekwa hayakuwa halisi, au jitihada za ukusanyaji zilikuwa hafifu, au vyanzo vya maduhuli vilivyoainishwa havikuwa vya uhakika. Ni rai ya kamati kuwa serikali ipange bajeti yake kwa kuzingatia uhalisia wa vyanzo vya mapato ili iweze kuakisi makusanyo hayo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa mwaka wa fedha 2023/2024 wizara iliidhinishiwa jumla ya shilingi bilioni 43.6 kwa matumizi ya kawaida. Kati ya fedha hizo shilingi bilioni 26.5 ni kwa ajili ya matumizi mengineyo na shilingi bilioni 17 kwa ajili ya mishahara. Mheshimiwa Mwenyekiti, hadi kufikia Februari 2024 wizara ilipokea kiasi cha shilingi bilioni 24.3 sawa na asilimia 55.67 ya fedha iliyoidhinishwa kwa ajili ya matumizi ya kawaida. Mchanganyo wa fedha hizo ni kama inavyoonekana katika jedwali namba 2 na grafu namba 1. Mheshimiwa Mwenyekiti, kutokana na uchambuzi huo, kamati imebaini kuwa mtiririko wa fedha kwa ajili ya mishahara na matumizi mengineyo ya wizara pamoja na taasisi yake ni wa kuridhisha, kwani imepokea asilimia 57.67 ya fedha iliyoidhinishwa ambayo kwa kiasi imeweza kuisaidia wizara kufanya shughuli iliyokusudiwa. Tathmini ya utekelezaji wa miradi ya maendeleo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa mwaka wa fedha 2023/2024 wizara ilitengewa jumla ya shilingi bilioni 30.5 kwa ajili ya utekelezaji wa miradi mbalimbali ya maendeleo. Kati ya fedha hizo shilingi bilioni 26.8 ni fedha za ndani na shilingi bilioni 3.7 ni fedha za nje. Hadi kufikia Februari 2024 wizara ilikuwa imepokea kiasi cha shilingi bilioni 4.4 sawa na asilimia 14.56. Kati ya fedha hizo shilingi bilioni 4.3 Ni fedha za ndani na shilingi milioni 66 ni fedha za nje. Mchanganuo wa fedha hizo umeainishwa katika jedwali namba 3 na chati namba 2. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika uchambuzi uliofanywa na kamati imebaini kwamba mambo mbalimbali kuhusu utekelezaji wa bajeti ya maendeleo ni kama ifuatavyo. A, kwa ujumla mapokezi ya fedha za nje yapo chini ya kiwango kilichopangwa kupokelewa ambapo ilipokelewa asilimia 1.7 tu kwa makadirio, jambo ambalo linaathiri utekelezaji wa miradi hiyo. B, mapokezi ya fedha ya ndani si ya kuridhisha ambapo wizara imepokea asilimia 16.35 tu ya makadirio ambayo yamesababisha wizara kushindwa kutekeleza majukumu yaliyopangiwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, aidha katika uchambuzi wake kamati ilibaini kuwa kulikuwa na kiasi cha shilingi bilioni 14.5 kilichoidhinishwa kwa ajili ya uratibu wa shughuli za wafanyabiashara ndogo ndogo ikiwemo kuwapatia mikopo itakayowawezesha kufanya shughuli zao kwa ustadi. Hata hivyo, hadi kufikia Februari 2024 wizara haikuwa imepokea kiasi chochote cha fedha hizo. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika uchambuzi wake kamati imebaini kuwa katika kipindi cha miaka miwili mfululizo hakuna fedha iliyotolewa kwa ajili ya mikopo ya masharti nafuu kwa wafanyabiashara ndogo ndogo, jambo linalokwamisha juhudi za kuwawezesha wafanyabiashara hao kujikwamua kiuchumi. Mheshimiwa Mwenyekiti, mwenendo wa mapokezi ya fedha za nje za kutekeleza mradi wa maendeleo uko chini sana ukilinganisha na fedha za ndani. Hivyo kamati inashauri serikali kutoa fedha kwa wakati za utekelezaji miradi yake ya maendeleo kwa kutumia fedha za ndani kwa kuwa mwenendo wa upatikanaji wa fedha za nje ni wa kusuasua. Mheshimiwa Mwenyekiti, utekelezaji wa maoni na ushauri wa mapendekezo ya kamati. Mheshimiwa Mwenyekiti, wakati wa uchambuzi wa bajeti ya wizara kwa mwaka wa fedha 2024 2023 2024, kamati ilitoa maoni, ushauri na mapendekezo mbalimbali ili kuboresha utekelezaji wa bajeti ya wizara hii. Naomba kulitaarifu bunge lako tukufu kwamba kuwa sehemu kubwa ya serikali imezingatia maoni na ushauri uliotolewa na kamati. Hata hivyo, kuna baadhi ya maeneo ambayo hayakuzingatiwa kama ilivyotarajiwa na kamati. Maeneo hayo ni pamoja na uhaba wa watumishi wa ustawi na maendeleo ya jamii, hususan kada ya ustawi wa jamii, uhaba wa nyumba za watumishi na uchakavu wa miundombinu katika taasisi na vyuo vya maendeleo ya jamii. Kamati inaendelea kusisitiza tena masuala haya yafanyiwe kazi na serikali. Sehemu ya 4, uchambuzi wa makadirio ya mapato matumizi mwaka wa fedha 2024 2025. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika mwaka wa fedha 2024 2025 wizara inaomba kuidhinishiwa kukusanya jumla ya shilingi bilioni 7 ikilinganishwa na shilingi bilioni 8.5 katika mwaka wa fedha 2024 2025 2023 2024. Makadirio yamepungua kwa shilingi bilioni 1.45 sawa na asilimia 17.17 ikilinganishwa na makadirio ya makusanyo ya maduhuli kwa mwaka unayoisha. Mchanganuo wa lengo la kukusanya fungu 53 unaonekana jedwali namba 4 na chati namba 3 hapo chini. Mheshimiwa Mwenyekiti, kutokana na uchambuzi huo kamati imebaini kuwa makadirio ya makusanyo kwa mwaka wa fedha 2024 2025 yamepungua kwa asilimia 20. Mheshimiwa Mwenyekiti, kamati imebaini kuwa takwimu za miaka mitatu nyuma, yani 2020 hadi 2021, 2022 hadi 2023, wizara imekusanya wastani wa asilimia 69 ya mapato ikilinganishwa na makadirio. Hivyo wizara imepunguza makadirio ya mapato kwa mwaka 2024 2025 ili kuendana na uhalisia. Kamati inaipongeza wizara kwa kufuata ushauri wa kamati kuwa makadirio ya makusanyo yaendane na uhalisia wa vyanzo vya mapato. Hata hivyo, kwa kuwa mapato ya wizara yanategemea ada na malipo ya malazi katika vyuo vya maendeleo ya jamii na taasisi za ustawi wa jamii, ni ushauri wa kamati kuwa wizara iendelee kuboresha na kuongeza miundombinu ili iweze kudahili wanafunzi wengi zaidi. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika mwaka wa fedha 2024 2025 Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum inaomba kuidhinishiwa na bunge lako tukufu jumla ya shilingi bilioni 47.48 ikiwa ni fedha ya matumizi ya kawaida. Kati ya fedha hizo shilingi bilioni 25.8 3 ni matumizi mengineo na kiasi cha shilingi bilioni 21.65 ni fedha za mishahara. Kiasi hicho ni ongezeko la asilimia 8.76 ikilinganishwa na bajeti ya mwaka wa fedha 2023/2024. Mchanganuo huo upo katika jedwali namba 5 na grafu namba 2. Mheshimiwa Mwenyekiti, bajeti ya matumizi ya kawaida katika mwaka wa fedha 2024/2025 imeongezeka hadi kufikia asilimia 8.76 ikilinganishwa na fedha za mwaka unaoishia. Kamati imebaini kwamba moja ya sababu ya ongezeko hii ni maoni ya kamati kwamba serikali iongeze bajeti katika wizara hii ili iweze kutekeleza majukumu yake kwa ufanisi. Hata hivyo, kamati imebaini kuwa fedha za matumizi mengineyo, yani OC, imeshuka kwa asilimia 2.8. Ni rai ya kamati kuwa serikali ione umuhimu wa kuiongeza bajeti ya wizara hii ili iweze kutekeleza majukumu yake kwa ufanisi, kutokana na ukweli kuwa punguzo hilo litapunguza ufanisi kutokana na ukweli kwamba bei ya bidhaa na huduma zimepanda sana. Uchambuzi wa makadirio ya mapato matumizi kwa ajili ya miradi ya maendeleo. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika mwaka wa fedha 2024/2025 wizara imetengewa jumla ya bilioni 20.41 kwa ajili ya utekelezaji wa miradi ya maendeleo. Kati ya fedha hizo shilingi bilioni 18 ni fedha za ndani, shilingi bilioni 2.39 ni fedha za nje. Mheshimiwa Mwenyekiti, bajeti ya maendeleo katika mwaka wa fedha 2024/2025 imepungua kwa asilimia 49.66 ukilinganisha na bajeti ya mwaka wa fedha unaoishia kama ilivyochanganuliwa katika jedwali namba 6. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa uchambuzi wake kamati imebaini kuwa bajeti ya maendeleo kwa mwaka wa fedha 2024/2025 imepungua kwa takriban shilingi bilioni 10.14 sawa na asilimia 49.66 ukilinganisha na bajeti ya mwaka unaoisha. Punguzo hili limetokana kwa kupungua kwa fedha za uratibu wa wafanyabiashara ndogo ndogo kutoka shilingi bilioni 18.5 mwaka wa fedha 2023 hadi shilingi bilioni 10 kwa mwaka wa fedha 2024. Kamati inaona kuwa kupungua kwa fedha hizi kutaathiri njia njema ya serikali ya kuwainua wafanyabiashara ndogo ndogo. Aidha, bajeti ya nje imepungua kwa asilimia 57. Mheshimiwa Mwenyekiti, kamati inatoa rai kwa serikali kutotegemea fedha za nje kwenye miradi ya maendeleo, kwani fedha hizo hazina uhakika kupatikana na hivyo kuathiri utekelezaji wa miradi. Maoni na ushauri wa kamati. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika majadiliano yake na wizara kuhusu makadirio ya mapato na matumizi, Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum kwa mwaka wa fedha 2023/2024, kamati inatoa maoni na ushauri na mapendekezo kama ifuatayo. Moja, kutokana na Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum kuwa ni wizara mtambuka, hivyo kupelekea uhitaji wa rasilimali fedha kuwa mkubwa, kamati inasikitishwa na kupunguzwa kwa bajeti kwa wizara hii kutoka bilioni 74.22 hadi kwa mwaka wa fedha 2023/2024 hadi shilingi bilioni 67.90 katika mwaka wa fedha 2024/2025, sawa na punguzo la asilimia 9.3. Kamati inashauri serikali kuiongeza bajeti wizara hii ili iweze kutimiza majukumu yake kwa ufanisi. Aidha, iandae maandiko ya kuwasilisha kwa wadau ili kusaidia kuongeza bajeti ya kuwawezesha kutekeleza afua mbalimbali. Mbili, kamati imebaini kuwa takwimu za miaka mitatu kutoka 2020-2021 hadi 2022-2023 zinaonyesha kuwa wizara imekusanya wastani wa asilimia 69 ya mapato ikilinganishwa na makadirio. Hali hii imetokana na kupungua kwa wanafunzi wanaodahiliwa katika vyuo vya maendeleo ya jamii na taasisi za ustawi wa jamii. Kamati inaishauri wizara iweke mkakati madhubuti ya kuvitangaza vyuo vyake ili kusajili wanafunzi wengi zaidi sambamba na kuongeza miundombinu. Aidha, kamati imebaini kuwa moja ya changamoto kubwa katika wizara hii ni uhaba wa watumishi na vitendea kazi, upungufu wa maafisa maendeleo ya jamii ni asilimia 56.7 na maafisa ustawi wa jamii ni asilimia 95.3. Katika ngazi mbalimbali, hali hii inapelekea wizara kushindwa kusimamia masuala mbalimbali ya kijamii. Kamati inaendelea kuishauri wizara kushirikiana na Ofisi ya Rais, Management ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora iandae mkakati wa kuajiri maafisa hao muhimu ili waweze kutatua changamoto mbalimbali za jamii kama vile huduma za unasihi na ustawi wa jamii. Nne, kutopatikana kwa wakati fedha zilizoidhinishwa na Bunge kwa ajili ya miradi ya maendeleo kunasababisha utekelezaji wa miradi hiyo kusuasua na mingine kutokutekelezwa kabisa. Mathalan, kwa mwaka wa fedha 2023/2024 fedha za maendeleo zimetolewa kwa asilimia 14.5 6 tu. Kamati inashauri serikali kuona umuhimu wa kutoa fedha nyingi za miradi ya maendeleo kwa wakati na kwa kiwango kilichokusudiwa ili kukidhi matarajio. Aidha, serikali ijielekeze zaidi kwenye kutumia vyanzo vya ndani vya mapato katika kutekeleza miradi ya maendeleo kutokana na uzoefu kuwa upatikanaji wa fedha za nje ni wa kusuasua. 5. Ustawi wa wazee ni jambo lililopewa kipaumbele kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020-2025 kwenye ibara ya 91 ambayo imefafanua umuhimu wa kuimarisha utoaji wa huduma za ustawi wa jamii kwa wazee. Kukosekana kwa fedha katika utekelezaji wa miradi ya ukarabati wa makazi ya wazee kuna athiri utekelezaji wa ilani ya chama hiyo kwa kiasi kikubwa, hivyo kushindwa kuwapa wazee haki zao za msingi. Kamati inaishauri serikali kutoa fedha zilizotengwa kwa ajili ya utekelezaji wa miradi ya ukarabati wa makazi ya wazee ili kuchochea ustawi wa wazee nchini. Hali kadhalika ione umuhimu wa kutoa fedha kwa ajili ya kuweka nishati safi na salama ya kupikia katika makazi ya wazee. 6. Kutokutolewa kwa fedha kwa ajili ya mikopo yenye masharti nafuu kwa wafanyabiashara ndogo ndogo kwa miaka mfululizo kuna athiri juhudi za serikali ya kuwawezesha wafanyabiashara hao kujikwamua kiuchumi. Aidha, kamati inaona kuwa kiasi cha riba ya 7% ya mkopo kinachopendekezwa na wizara ni kikubwa ukilinganisha na hali ya uchumi wafanyabiashara ndogo ndogo, hali itakayopelekea wafanyabiashara wengi kushindwa kukopa. Kamati inashauri serikali kutoa fedha zilizoidhinishwa na Bunge kwa ajili ya mkopo nafuu kwa wafanyabiashara ndogo ndogo kabla ya mwaka wa fedha kuisha ili kuwawezesha kukuza mitaji yao, na vile vile serikali ifanye mapitio ya kiasi cha riba ya mikopo ili kuwawezesha wafanyabiashara wengi zaidi kukopa. 7. Kupunguza fedha za mikopo yenye masharti nafuu, yani kwa wafanyabiashara ndogo ndogo, yani machinga, kutoka shilingi bilioni 18.5 hadi shilingi bilioni 10.5 hakuendani na uhalisia uliopo kwa uhitaji wa mikopo kwa Watanzania, kwa wafanyabiashara hao. Kamati inashauri kuwa serikali iongeze bajeti ili kuweza kuwanufaisha wafanyabiashara wengi zaidi. 8. Kasi ndogo ya usajili wa kidijitali kwa wafanyabiashara ndogo ndogo kumetokana na wafanyabiashara wengi kutokuwa na elimu ya juu ya uwepo wa usajili huo na manufaa yanayotokana na kujisajili. Kamati inashauri serikali kuandaa mkakati wa kutoa elimu zaidi juu ya faida ya kujisajili kwa manufaa yatokanayo na usajili huo. 9. Kutokuwepo na mkakati madhubuti ya uhamasishaji wa ufuatiliaji wa ulipaji ada mashirika yasiyo ya kiserikali kuna athiri kwa kasi kikubwa makusanyo ya mapato ya serikali. Kamati inashauri serikali kuwepo mkakati madhubuti ya ufuatiliaji na uhamasishaji wa mashirika yasiyo ya kiserikali kulipa ada ili kuongeza mapato ya serikali. 10. Kukosekana kwa hatimiliki katika maeneo yanayomilikiwa na vituo vya wazee na kukosekana kwa hati miliki kwa maeneo yanayomilikiwa na vituo vya wazee na watoto, taasisi za ustawi wa jamii na vyuo vya maendeleo ya jamii kunapelekea maeneo hayo kuvamiwa na wananchi. Kamati inaendelea kushauri uandaliwe mkakati maalum unaotekelezeka wa kupima na kupata hati za maeneo yote ya vyuo na vituo ambavyo havijapimwa. 11. Wakati wa ziara, kamati ilibaini uwepo wa maeneo makubwa yanayomilikiwa na taasisi, vyuo na vituo viliopo chini ya wizara hii ambayo kwa kiasi kikubwa hayajaendelezwa na hivyo kupelekea kukosa mapato kwa kuto kuyaendeleza. Kamati inaishauri serikali kuyaendeleza maeneo hayo kwa shughuli mbalimbali za kiuchumi kama vile kilimo, ufugaji, ikiwa pamoja na kutafuta wabia mbalimbali ili kujenga vitega uchumi kama vile hostel, sehemu za biashara ili kuongeza mapato na kupunguza tatizo la upungufu katika miundombinu iliyopo. Hitimisho. Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda kukushukuru kwa kunipa nafasi ya kuwasilisha taarifa hii. Aidha, napenda niwashukuru wajumbe wa kamati ya kudumu ya Bunge ya Ustawi na Maendeleo ya Jamii kwa maoni, ushauri na ushirikiano wao ambao umewezesha kamati kutekeleza majukumu yake kwa ufanisi na hatimaye kukamilika kwa taarifa hii. Naomba majina yao yaingie kwenye kumbukumbu za kudumu za Bunge kama ilivyowasilishwa na taarifa hii. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya wajumbe wa kamati naomba nichukue fursa hii kumpongeza sana Dr. Dorothy Gwajima, mbunge, waziri wa maendeleo ya jamii, jinsia, wanawake na makundi maalum, na naibu waziri Mheshimiwa Mwanaidi Ali Hamisi, mbunge, kwa kuwasilisha makadirio ya mapato na matumizi ya ofisi yake kwa ufanisi, ambapo hatua hii imeisaidia kamati kufanya kazi yake kwa namna inayofaa. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba pia niwashukuru watendaji wote wa wizara pamoja na taasisi zake kwa ushirikiano waliotoa kwa kamati, wakiongozwa na Katibu Mkuu Dr. Seif Shekalaghe, Naibu Katibu Mkuu Amos Anastasi Mpanju. Mheshimiwa Mwenyekiti, mwisho lakini sio kwa umuhimu, napenda kuwashukuru watumishi wote wa Bunge chini ya uongozi wa Katibu wa Bunge ndugu Nenelwa J. Mwihambi NDC kwa kuwezesha kamati kutekeleza majukumu yake vyema na kuhakikisha shughuli zote za kamati zinatekelezwa kikamilifu. Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya maelezo haya, sasa naliomba Bunge lako tukufu likubali kuidhinisha makadirio ya mapato na matumizi ya Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum fungu 53 kwa mwaka wa fedha 2024/2025 kama yalivyowasilishwa na mtoa hoja. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kuwasilisha na ninaunga mkono hoja.